Lakini mnyama wao wataenda Mali dhidi ya Stade Malien. Tuko naye hapa Ricardo. Ricardo, kwema?
Kwema niambie.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu ali mzuri. Kama jina lako.
Mashindano yameanza makubwa ya CAF.
Ndio.
Ndio moja ya mashindano ambayo yanavutia, kuna watu wengine hawatizami ligi, hawavutiwagi na ligi.
Ndio.
Yeye anakuja Champions League. Wewe ni mmoja wapo. Kwa nini huvutiwagi na ligi? Unapenda sana Champions League, Ricardo?
Kwa sababu huko ndio kwenye ushindani wa kweli tunauona. Huko ni ushindani tunauona kabisa. Yaani huko ndio unapojua kwamba timu zipo level gani. Na naona kabisa mechi, naona kabisa mechi kabisa zinachezwa kabisa. Tofauti na kwenye ligi. Kwenye ligi hata Yanga nichukue mimi, Simba kuchukue wewe ukacheza center half, mimi nicheze namba 8 pale. Imadi tunaitwa Simba au tunaitwa Yanga, basi tapata tu matokeo kwa hali yote. Lakini huku Champions League ndio unapogundua kwamba una quality player au hauna quality player kwenye Champions League. Unaposikia Simba mbovu sio kwenye ligi mara nyingi, kwenye Champions League. Unaposikia Yanga mbovu kwenye Champions League. Sasa huko ndo kwenye mashindano ya ukweli. Yanga bingwa mara 4 hapa bara, hapa nyumbani. Lakini Champions League ameingia robo finali sio mara mbili, mara moja ndio ameingia robo finali katika miaka mingapi? Katika miaka yote minne.
Makundi mara mbili.
Sheba mzuri, mara tatu.
Mara tatu.
Unajua kama si jambo dogo hilo. Kaboko ni huko ni kiume ume. Kwa maana yake ugumu wa kule na raha ya kule tunaona kweli mpira haswa. Watu wanacheza mapambano haswa. Wanacheza na mabingwa maana yake. Kwa si jambo ndio kitu tunachotaka sisi. Vipimo sahihi ndio huko vipo.
Ricardo, wakati makundi anatoka, Young Africans ni moja ya watu ambao walikuwa kwenye kundi gumu kwa muonekano. Kuwa na Waarabu watatu ni moja kitu ambacho kimewastua watu wengi sana. Guantanamo Bay Zanzibar pale Yanga amekusanya alama zake tatu dhidi ya FAR Rabat ambao watu waliamini ni mchezo mgumu kwa Young Africans, lakini wao waliufanya kwa rahisi na wakaondoka na alama tatu. Naenda dhidi ya JS Kabylie. Bado naamini kundi la Yanga ni gumu, lakini pia ushindi dhidi ya FAR Rabat unaongeza kitu gani kwa katika mchezo wa away dhidi ya JS Kabylie?
Ugumu unakuja kwa sababu kutokana na mara nyingi katika mashindano ya Afrika wapinzani wagumu zaidi ni Waarabu. Hata ukiangalia katika tuseme tutoka mwaka 2010 mpaka hii na 25, Waarabu ndio wamecheza fainali nyingi. Yaani unakuta wanabadilishana. Basi kama ameingia huko, wameingia timu za watu weusi, labda ndio ameingia Mazembe, unamkuta Mazembe ndio kacheza fainali, labda unamkuta Orlando kacheza fainali, Kaizer Chiefs kacheza fainali, Mamelodi kacheza fainali, na huko shirikisho labda unakutana na Yanga, Simba. Lakini asilimia kubwa unakuta Waarabu. Na Waarabu ambao washabadilishana. Maana unajua kuna wale ukisema Waarabu labda kusema labda Al Ahly peke yake au Zamalek. Tushaona tofauti tofauti, Berkane tushaona, FAR Rabat hawa. Nafikiri FAR Rabat pekee ndio JS Kabylie tushamuona huko timu kibao.
JS Kabylie kishachukua
Ni FAR Rabat pekee ambaye hajakuwa tishio sana barani Afrika. Nani kama ni timu ambayo nayo imeanza kujitengeneza kipindi hiki. Na hata ukiangalia katika mashindano ya Champions League hii nafikiri anaingia mara kuingia group stage. Hii ni mara pili. Ya pili ama ya tatu sikosei. Lakini zote tunajitafuta alikuwa bado hajakujipata. Na hata kufika robo, nafikiri robo alifika msimu uliopita. Ndio aliingia robo kwa mara ya kwanza. Aliingia ama hajafika robo finali. Naye pia ana struggle. JS Kabylie alipotea muda mrefu japokuwa na historia ya kuwa bingwa katika mashindano. Sasa ugumu unapokuja kutokana na Yanga wenyewe jinsi nao walivyo kwenye mashindano. Yanga wamekuwa na performance nzuri kwenye mashindano. Nazungumza klabu bingwa, achana na shirikisho. Wamekuwa na performance nzuri kifupi kwa sababu mpaka sasa hivi group stage tu wamecheza hii ndio mara 4. Walikaa waliingia mwaka 98 wakakaa baada ya miaka 20 na kitu. Wakaingia tena group stage wakavuka mpaka robo finali. Na bado kidogo ndio nusu finali. Wakarudi tena msimu wa pili tumeona tena struggle tena wakabaki tena makundi na huu msimu wa tatu. Kwa hiyo mfululizo kuingia group stage ni miaka mitatu mfululizo kuingia group stage. Kwa maana wanajitengeneza, wanataka kutuonesha sasa nao nini wanataka kufanya katika mashindano ya Afrika. Kwa sababu sasa naamini mimi sipendi, mimi sio muumini wa kuamini kwamba kila kitu ni kigumu. Kwa sababu unapokuwa na malengo makubwa lazima uchague wapinzani ambao hakika watakusumbua. Yani nategemea ukitaka kuwa bingwa Afrika basi tegemea kupata ushindani kwa Al Ahly, labda Wydad, labda Raja Casablanca. Hawapo hao. Si ndio? Tuseme Mwarabu pekee ambaye tunamwona mgumu ni Al Ahly, Pyramid kaja labda Esperance kaja, si ndio? Sasa mpaka Pyramid amekuwa bingwa Afrika aliamua kupunguza wapinzani. Yaani leo hii ukisikia labda Pyramid ya cheza na Berkane, nao nampa ushindi. Umeona eh? Ukisikia Pyramid inacheza na labda na Esperance ya Tunisia, unaionaje game? Yaani unaona kama 50 kwa 50 anafungwa yote. Leo ukisikia Pyramid inacheza na Al Ahly Champions League, yaani unaona kama sio rahisi eh?
50 kwa 50.
Ukisikia Pyramid inacheza na Mamelodi lakini mwanzo ilikuwa ukisikia Pyramid inacheza na Mamelodi unaona anafungwa Pyramid.
50 kwa
Kwa maana yake nini? Wameamua kupunguza upinzani. Ukishapunguza wapinzani, ukishakuwa wewe sasa yani una wapinzani wachache katika mashindano makubwa, ni rahisi wewe kuwa bingwa. Kwa hiyo maana yangu kwamba inatakiwa sasa Yanga ituoneshe sasa kwamba dhamira ya kuwa bingwa Afrika ni kupunguza washindani. Mojawapo ndo kama kile kilichofanya pale Zanzibar kumfunga FAR Rabat. Kwamba kwa historia ukitazama ya FAR Rabat na Yanga kwa kipindi hiki, Yanga na rekodi nzuri, sio nzuri. Itakiwa FAR Rabat yani atetemeke yeye, sio Yanga itetemeshwe na FAR Rabat. Wameshinda, amechukua pointi 3. Na Ijumaa na mchezo mwingine na JS Kabylie. Naamini tena Yanga nisipaswe ni kuona kwamba Yanga tena anakwenda kustruggle kule. Kwa sababu kwa kipindi hiki huwezi kuweka uzito wa JS Kabylie na Yanga. Kwa sababu ukiangalia kuna mchezaji anaitwa Abubakar Sarr. Yaani yule ukimchukua ukimleta Yanga na apate nafasi. Kule panga pangua. Hiyo timu itakufungaje? Utakuwa na kichaa ukifungwa na timu. Na tena ukipoteza na JS Kabylie kwa kwake, yani ukifungwa na JS Kabylie manake jiondoe kabisa katika yeye kusema unataka kuwa bingwa Afrika. Huna maana kuwa bingwa Afrika. Hizo ndio mechi ambazo zinaweza kuonyesha mimi bana nataka ubingwa Afrika. Unakwenda mpaka pale, sio lazima uchukue pointi 3. Chukua alama yako moja tupumzika, rudi hapa, mambo yaende upya. Kwa hiyo ugumu kwa sababu ya Uarabu, lakini tumeangalia jinsi kundi lilivyo, sioni kusema kwamba Yanga atakosa nafasi. Nafasi anayo kwa sababu ukiangalia kwa current kuanzia 2020 mpaka 25 utaweka pale Al Ahly anafuata Yanga, FAR Rabat, JS Kabylie. Yanga washinde wenyewe tu, na wakikosa nafasi maana yake ni upumbavu wao, sio ugumu wa kundi wala sio ugumu wa vilabu, sio JS Kabylie wala FAR Rabat. Labda pekee nasema Al Ahly kwa sababu katika miaka 5 unajua nini alichokifanya katika mpira wa Afrika. Ndio mgumu pekee kuanzia quality kila, lakini sio hao wengine kwamba ni level ambayo Yanga anaweza kufuana nao na akachukua alama hata 4-4 kama anaamua. Ni upumbavu tu. Yaani mfano hii huyu FAR Rabat huyu nani huyu JS Kabylie. Chukua mweke nani? Orlando mweke pale ama Kaizer Chiefs. Anaruka nao vizuri tu hao. Wala sasa bana hata Stellenbosch anaruka nao wote vizuri tu. Unasikia hata pacha anasikia na kumpiga huko kwa Algeria. Sio uzito hivyo. Ni maneno tu sababu umetoka Morocco, umetoka hapa. Ni maneno lakini unaweza kuruka nao, ni hesabu tu ukamwona unaweka approach game ipi, unakwenda huko kwao na huko ukachukua alama kwa huko bila pressure ina yote. Yeah.
Ricardo, kuna wakati ulitaka kumsaidia Prince Mpumelelo Dube ili arudi kwenye hali yake, tukamuona amerudi, lakini baadaye akapotea tena, akaenda kuombewa, akarudi, akapotea tena, akaja kunywa kipara, akarudi, akapotea tena, mpaka akalia. Kuna wakati akaomba sabu, lakini juzi alikuwa shujaa na kuwapa Yanga alama 3. Unadhani Mpumelelo kutokana na goli lile anarejea kwenye makali yake yule Dube ambaye tunayemfahamu?
Sasa kurejea maana yake si jambo la mechi moja, ila ile mechi ikawa imemsaidia kurudisha confidence yake, yani kujiamini kwake. Unajua mchezaji ukiwa anafanya vibaya Afrika, kila mechi inapoishwa watu mitazamo yao sio ya mazuri, ya mabaya tu. Kujiamini pia kwa mchezaji kunapungua. Lakini juzi amerudisha ile hali ya kujiamini kwa sababu hata goli alilofunga liangalie ni goli la kistriker. Kwa maana yake kusema sasa kwamba atafanya vizuri, tunasubiri tuangalie performance kama ile kwa mechi 2, 3 ama 4 mfululizo. Ushafahamu mzuri. Lakini si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri na ni upepo tu ambao wa kawaida upo kwenye mpira. Mimi huwa sio mtu sana kuamini kwenye ushirikina. Ushafahamu, sababu hata nakumbuka hapo wakati nilizungumza naye yeye management yake nilizungumza naye nikamwambia muda mwingine kabla ya kuangalia kwenye ushirikina kwanza, hebu angalia mwenyewe kwenye performance yako unachezaje. Yaani je, unavyocheza hivyo inakupa nafasi ya kufunga magoli. Unajua kuna wakati unaweza kuwa unacheza style ambayo ukai ni msaada tu kwa wengine, wewe haikusaidii chochote. Shauri na Dube ukimwangalia unaona muda mwingi ni mtu ambaye ni msaada mkubwa sana kitimu. Yaani anashuka chini, anakwenda pembeni, anatengeneza nafasi kwa wengine. Ila sasa inapokuja swala la yeye sasa kuonesha sasa kile ambacho watu walichokusajili inakuwa ni wakati mgumu, kwa sababu nakuta naamini na hakika Kufunga hali ni jambo ambalo linahitaji akili, linahitaji pumzi, linahitaji nguvu. Ukitumia nguvu purukushani mpaka ukifika kwenye boksi, kama haupo imara, yani timamu kimwili, alitoa press tukiji, press tuseme ambayo watu wasema ya. Lakini naamini ukiwa na usema mimi sasa napunguza majukumu, kazi yangu inakuwa ni touch kwenye box, touch kwenye box. Kama mfano ile unavyoiona ile goli. Hakuzunguka mpira mingi sana kalimwona yeye. Alichukua kama dakika 5 hivi alikuwa Dube kama kapumzika. Ivutio kwenye nafasi aliweza kuiweka ndani na kapress. Shamba mzuri kwa sababu alipata muda kidogo wa kupumzisha mwili wake. Lakini mara nyingi Dube huwaga ukiangalia magoli anayokosa ni mtu ambaye anapurukushani nyingi. Yaani Dube ni mchezaji ambaye mpaka dakika 70 kuanzia boxer, socks, jezi zote zimeloa jasho. Sio, umeelewa vizuri? Anafanya kazi kubwa sana uwanjani. Yaani Dube sometimes unaweza kukuta yuko pembeni kama winga anataka kupiga mtungi. Atafunga nani pale kati? Na ndio namba 9. Dube mwingine anashuka mpaka kama kiungo ndo namba 8. Yaani Dube kila sehemu unamkuta yupo, yani hatengeneze. Unajua striker kuna maeneo anatakiwa ucheze.
Kama vile anavyocheza Andrew Biel
Ushafahamu vizuri? Yaani kuna maeneo anatakiwa ucheze. Ushafahamu vizuri? Kama vile yule Boeli yule. Naye kama yuko ndo mkali sana, ambao anafunga sana magoli. Naye sababu nene ndo sio mkali sana. Ushafahamu vizuri? Sasa nikupe mfano mmoja tu. Mfuatilie Mayele walivyokuwa Yanga na Mayele wa Pyramid sasa hivi. Yupi alikuwa mkali zaidi? Yaani yupi mkali zaidi?
wa Pyramid.
Wa Pyramid. Unajua kwa nini wa Pyramid mkali?
Upunguzi wa majukumu.
Yes. Mayele wa Yanga alikuwa mpaka anafukuzana na top scorer na Joji Mpole na anampita Mpole.
Jojo Mpole.
Wewe kwa uogopi. Mayele wa Yanga mpaka anafungana magoli na nani na Saido Ntibazonkiza. Huko shtuki. Isipokuwa Mayele alikuwa magoli anayofunga inakusaulisha wewe kutokumpa lawama. Afu Mayele alikuwa muda mwingi zile big match zile lazima apate goli. Kwa hiyo unakuwa unasahau yani ni namna anavyocheza Mayele. Lakini Pyramid amekuwa sasa hivi hata hat-trick si tatu si nne kashapiga hat-trick mpaka sasa hivi. Kwa sababu kapunguziwa majukumu Mayele. Mikimbio yake inakuwa ni ndani ya sehemu ya hatari tu. Mayele. Yaani mfuatilie vizuri. Ndio maana unakuta ni mpaka ifika kwenye box ni simple kufunga goli mbili goli tatu kwa mechi moja. Kwa sababu anakuta hachoki, ni mchezaji, ana energy bado ya kupress mpira kwa nguvu kwenye nyavu. Ushafahamu vizuri? Lakini sasa Dube anafanya majukumu mengi sana kiwanjani. Mpaka ikifika katika engo ya majukumu yake sasa ya kupress mpira nyavuni, energy fanyaje? Lakini sio kama labda anachezea, yani ni umo tu, atakiwa aangalie tu timing gani, muda gani wa kulinki na timu, muda gani wa kukaa. Yaani mpira upo namna hiyo brother. Hata huyo Messi kilo hii tunamsifia Messi, Ronaldo, ukiangalia sasa hivi uwanjani. Messi katika dakika 90. Dakika 90 Messi ukimhesabia, aweza kaacha dakika 45 tu. Zote anakuta majani kala kucha. Lakini anatunza nguvu. Na kweli akishapata mpira akishafanya naenda pale anakwenda kweli na press kule na press kule. Ronaldo muona mpaka pia matikitaka. Rafa kaza kina man to man, kwa man namna ikatulia tu. Ikitokea movement ya kwa kwenye hapa na kufunga goli, anakwenda kwa kasi zote, kwa energy yote anakwenda. Ni kujua namna gani ya kucheza na maeneo yako. Ndio Dube anatakiwa afanye hivyo sasa hivi. Kwa sababu watu wanao, watu wa kumletea mpira kwenye box anao. Watu wa kucheza na 1-2 anao. Kwa ajipunguzie majukumu. Ajipunguzie kutoka majasho mengi. Atakiwa afunge magoli mengi.
Aache kutoka majasho.
Mengi. Atakiwa afunge magoli mengi. Kwa sababu kutoka majasho mengi maana yake ni majukumu mengi anafanya katika kiwanja. Ambapo mpaka anasahau jukumu lake kubwa ni lipi. Jukumu lake kubwa ni kufunga magoli tu. Striker tengeneza pasi. Wabongo hizi mpira tujui hali. Kuna kuangalia mpira na kutazama mpira. Sio bongo tunatazama mpira. Hatuangalii mpira mpaka hajajua kama Dube na msaada gani. Hawajui watu watakao kufunga magoli tu. Wewe umeona kufunga goli juu Zanzibar. Ilivyoingia goli tu. Lakini kabla goli kipindi cha kwanza watu mtoeni Dube huyo, Dube afanya nini humo ndani? Kabla goli. Alifunga goli tu ndio Dube tunamtaka sisi. Wabongo sisi tunaangalia jukumu ni nini, ufanye jukumu lako basi shughuli maisha. Yaani wewe hadi leo usimame hivi. Mgonga hivi tu go. Yaani kaua Dube shughuli maisha. Jukumu lake tu kwa atakayefahamu jukumu lake Dube ni kufunga magoli. Sio kutoka majasho.
Ricardo anataka kujua msimamo wa Yanga kwenye group stage. Unaamini group lao linaishaje? Yaani tukienda Machi tuone msimamo unasomeka hivi.
Ni sio mnafiki. Ili grupu atakiwa pambane Yanga. Na moja kupambana kwake kwa sababu kuna mmoja mgumu ni Al Ahly. Ahly kumfunga Ahly hiyo kwako hiyo kwake ni wakati mgumu sana brother. Kwa Yanga moja kupambana kwake anataka hakikishe yani Asipoteze mechi kirahisi ugenini. Yaani kisha usimeelewa vizuri. Sikachukua point 3 hapa. Yaani hakikishe Yanga asipoteze mechi kirahisi ugenini. Na hakikishe nyumbani, anikuja nyumbani basi ndio mgumu sana, basi kachukua pointi 1. Shamba mzuri. Basi Yanga hapo anaweza kupata nafasi kwa sababu ili kundi lao ili lilivyo wanaweza kufungana fungana wenyewe au wakatoa pacha pacha wenyewe. Kwa kuna wakati ukasaidiwa na watu kwenda sehemu ya shamba mzuri, lakini sasa hivi wakati wewe unachezaje ili watu wakusaidie? Mfano hapa Yanga akienda kupoteza na JS Kabylie Ijumaa, akumbuke anapindua meza mechi mbili na Al Ahly. Si umenielewa hali mzuri? Unaelewa vizuri eh? Anapindua meza Ahly.
Na Ahly.
Afu wale sasa Kabylie atakuwa na pointi 3.
Na yeye Yanga na 3.
Yanga atakuwa na 3. Huyu FAR Rabat hatujui naye kule atamkuta yapi huko. Haya ndo kamtoa macho Al Ahly, maki 3-3 hapo. Wale atakuacha wale. Sababu Yanga bidi aende tena Misri. Kwa maana yake ambapo ukienda tena Misri umekandwa kwa Misri. Na uvo si FAR Rabat na mwenzio wamedraw labda umekandana huku. Unabaki 3-3, wawili wako na 6-6. Afu unapindua tena na Ahly.
Kwa kuna uwezekano ukapoteza alama 6.
Ala, anamjua tena Ahly alivyo tena, anataka tena amalize afanye finishing, amalize na shughuli, apige mahesabu yake tena shughuli maisha. Kwa Yanga atakiwa ni mechi ya kupambana kubwa zaidi ni JS Kabylie ile. Hakikisha ni Yanga ni mechi ya potezi alama yoyote. Yaani kama kapoteza sana basi alama 2. Maana katoka pacha hiyo. Akipigwa na Kabylie kaka, vidole vitavunjika vidole. Nakwambia tupo hapo. Unajua brother Al Ahly mgumu. Al Ahly. Sasa hivi akija Bongo juu aje tena kizembe kama zamani. Yes, mabegi na kucha kuku. Sasa hivi wanakuja kujizatiti.
Kivita.
Kivita na uzuri na ubaya wa Al Ahly unaweza kumwini mechi za mwanzo. Ahly wote walimfunga Al Ahly, sikimina kubwa wote walimfunga Al Ahly. Hata Simba alimfunga Al Ahly, alimfunga mechi za mwanzo. Mwanzo ama mwisho. Tayari washakusanya alama zake huko, akuja hapa hajacheza picnic tu. Kampiga vizuri Al Ahly. Ayi kuna mechi zile zinahesabika zile vidole. Aya. Kuna mwaka Al Ahly nakumbuka ipo kundi lile la Simba lile. Alifungwa mechi ya pili siku zile ya kwanza na Simba. Mpaka Simba aliongoza kundi. Alifungwa Al Ahly, akaenda akafungwa sio na wapi, akambaka raundi ya mwisho anatakiwa ashinde mechi zote 4.
Dickson
Ili afanyaje? Alipiga tu huko kwa anapokwenda huko. AS Vita akapigwa kwa. Yaani huko hajawahi kushinda Kongo, kaenda akapigwa 3 kule AS Vita. Sababu aliamua kwamba sasa hapa ndo naonesha kwa nini nakuwa na timu bora Afrika. Yaani ndo alionyesha hapo. Sio shafa mzuri. Sasa Yanga atakiwa yasimkute hayo. Kwa sababu Al Ahly ataona sasa nina alama 3 sasa au kadro na alama 4. Nichukue 10 kabisa ndo na Yanga mechi 2.
anabeba 10 zake.
Haya. Baki si mchezo. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa ni yaani apunguze makali katika watatu, ampunguze mmoja wapo makali. Na moja kumpunguza mmoja wapo makali ni kwenda kuchukua alama ugenini. Akishachukua Kabylie na kuna alama 4 vizuri tu, unamsubia Al Ahly. Kwenda kwake kule atakutoa macho baridi. Kwa wenyewe atatoa na macho kwanza, hata ushapunguza makali. Kuna baki na mpinzani huyu mmoja tu ambaye mnagombania nafasi ya pili. Msha mzuri. Kwa maana yake hawa ukisha draw na Kabylie, Ahly na hakika na FAR Rabat kule. Kafungwa pacha. Na hakika kwa jinsi nilivyoona FAR Rabat wale.
Kwa inakuwa 4.
Basi nakwambia kwa 4-4 afu wao 1-1.
Kundi inakuwa 4.
Umefahamu vizuri? Anakutana wenyewe. Wakishakutana wenyewe hawa haya mtoboa na macho huko, kampiga mwenzie 4, kampiga mwenzie 4. Na yeye sasa pambana huku mgani 3-3 na Al Ahly. Kwa mnapumzika na 7-7. Akija Kabylie mshindie kwa msimamo wa roho. Afu anaenda kwa Al Ahly FAR Rabat kule akashinda msimamo. Shughuli imeisha hapo Ali. Unaona mahesabu yanavyokwenda. Kwa Yanga anataka hii pacha tu. Yaani unajua mashindano haya ni hesabu tu. Usicheze kama ng'ombe. Ndio maana Waarabu jua walivyo. Waarabu katika mashindano haya yani hawatumii nguvu nyingi. Wataka kuvuka tu. Nguvu robo finali huko. Hapa anaangalia kwamba okay, mimi na 9 nyumbani, anahesabu. Hii moja nikadange sehemu moja nikaichukue. Kwanza kaja hapa kuna pagumu kuna baridi. Acha nikadangia Algeria. Pagumu acha nikadangia Morocco ataipata moja. Akishapata moja yake tutajua nina 10. 10 unavuka robo finali. Ama nikufikia. Wewe chukua 9 zako nyumbani tu basi inatosha. Kwa Yanga atakiwa ni Yaani atafute pointi moja akadange ugenini. Na chaka rahisi la kudangia katika hizi timu tatu nilizoziona ni Algeria. Kadange kwa Algeria pale, chukua alama moja, ukirudi tena hapa tena na Al Ahly. Huko kwake siwezi kuchukua alama moja au mbili au tatu. Bali ikubali matokeo sipigwe nyingi sana. Naye akija hapo kwa Zanzibar hapa. Kipopote naye aache alama tatu. 7-7 hiyo. Haya kabaye mshindue maana chukua 10 zako, naye akampiga Falaba atachukua 10 zake, shughuli imeisha. Akufikieni tena shughuli imeisha. Kwa hiyo ukienda kule Morocco kule umepigwa 3 4 sababu anakuwa na pointi 7 tena afiki 10. Shusha vizuri, ni hesabu tu Yanga. Kwa Yanga mechi muhimu ya Yanga, mimi nakwambia muhimu ya Yanga ni ya Ijumaa. Hiyo ndio mechi muhimu kwa sababu akipoteza Ijumaa itamfanya Yanga atafute alama 9 hapa nyumbani kwa jasho na damu. Utakuwa mtumwa kwenye mpira. Lakini uki draw Ijumaa, hata ukipata alama moja yako hapa nyumbani, ukichukua alama 7 Juma zinakuwa 8 umevuna. Zinaleta mahesabu vizuri ya vidole. Yaani simple inakuwa kabisa. Lakini hakikisha Yanga atakia kadange Algeria kwa kapata alama. Full stop.
Ricardo, kwa Simba tumemwona watu wanamtaka kocha.